Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa, anasema Mwigulu na Wasira wakoleza mbio za urais. Mwigulu, nitawavusha Watanzania kwenda uchumi wa kati. Wasira, nitafuta jembe la mkono, elimu kuwa ya kisasa. Leo ni zamu ya Profesa Mwandosya, Makongoro Nyerere. Habari nyingine inasema marais EAC wataka uchaguzi wa rais Burundi waahirishwe, na Karume na uraisi. Leo balozi mstaafu Ali Karume anatarajiwa kutangaza nia ya kumrithi Rais Kikwete. Katika gazeti la Majira, mbio za Ikulu za shika kasi, Wasira ajitosa asema mla rushwa akiingia Ikulu ataiuza. Nchemba naye atangaza nia, atangaza vipaumbele vyake. Leo zamu ya Makongoro Nyerere na Profesa Mwandosya. Ngeleja kutangaza nia Alhamis. Na habari nyingine anasema Tanzania China za saini mkataba wa ujenzi wa reli. Katika gazeti la Mtanzania, kutangaza nia CCM, Wasira, Mwigulu nao wajitosa uraisi, kila mmoja atangaza vipaumbele vyake. Mwandosya, Makongoro kuunguruma leo. Mafuriko ya athiri kaya 40 Tanga. Na habari nyingine, Burundi yatakiwa kusogeza uchaguzi. Gazeti la Uhuru, mbio za urais 2015, Wasira Ikulu sio pango la wala rushwa, asema mgombea mwadilifu lazima atoke CCM, anajivunia malezi na makuzi ya Mwalimu Nyerere. Na wala rushwa wabadhirifu kukiona, asema Mwigulu. Balozi Sefue awapa mchongo Tapsi. Ngeleja kutangaza nia uraisi Alhamis. EAC wamtaka Nkurunziza kusogeza uchaguzi mkuu. Gazeti la Tanzania Daima, Mwigulu Wasira mnyukano mkali, leo ni Mwandosya Mbeya na mtoto wa Nyerere Butiama. Maraisi EAC wambana Rais Nkurunziza. Sikika walia na bajeti ya afya. Na katika gazeti la Jambo Leo, mbio za urais Wasira Mwigulu waingia rasmi. Wasira ni zamu yangu Ikulu, Mwigulu mniamini ni wavushe. Nkurunziza abanwa. Watano TRL kufikishwa mahakamani. Gazeti la Raia Tanzania, fisadi atauza Ikulu asema Wasira, atangaza nia, aainisha matatizo ya Watanzania na suluhu yake, asema kati ya raia milioni 50 haiwezekani akakosekana mwadilifu. Mwigulu atikisa wakongwe CCM. Membe ataka Watangazania wamulikwe zaidi. Ngeleja kutangaza nia rasmi Alhamis. Gazeti la Zanzibar Leo, Nchemba Arusha Madongo, Wasira awatangazia vita wala rushwa. Wakuu EAC waongeza muda uchaguzi. Nkurunziza ashindwa kuhudhuria mkutano EAC. Mtoto wa miezi 3 anyakuliwa na fisi. Na Rais Buhari atangaza mali zake. Ni rais wa Nigeria huyo. Na tukiangalia gazeti la The African limebeba habari kubwa inayosema Lowassa aingia katika mbio za Ikulu kwa kutoa matumaini. Mtandao mbovu wa barabara na njia za reli wa kuhamisha biashara Afrika Mashariki. BRN yashindwa bandari ya Dar es Salaam. Gazeti la Daily News habari yake kubwa anasema Jumuiya ya Afrika Mashariki yaitaka Burundi kuahirisha uchaguzi. Wasira Nchemba waelezea nini watakifanya wakiingia Ikulu. Mgogoro wa ardhi Kigamboni wamalizika. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News ambalo lina habari kubwa inasema Taifa Stars kujikita katika maandalizi ya AFCON. Mbio za mbuzi zatarajiwa kukusanya milioni 125 na Afrika kuwa na wawakilishi watano katika kombe la dunia 2018 2022. Cheka avutia ni baada ya kurejea ulingoni. Namibia mabingwa kombe la COSAFA 2015. Gazeti la The African, kanda tano, jaribio kubwa kwa mabingwa JKT na DB Lioness. Gazeti la Zanzibar Leo, Morocco atoboa siri ya ubingwa, Ngasa atua bondeni na jiko lake. Wanafunzi UMISETA watakiwa kujenga nidhamu. Gazeti la Raia Tanzania, Cheka amfumua Mthailand, promota aingia mitini.
Mapya yaibuka FIFA, Membe atoa tuzo washindi wa Kaswida, Venga ro kwatu, Messi apeleka shangwe Basa. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Pluijm kupitisha chekeche Yanga, Cheka amtwanga Mthailand kwa knockout, Stars kuivutia kasi Misri Ethiopia. Gazeti la Tanzania Daima, Stars yaanza kuiwinda Misri, Manyika Junior aigawa Simba, Yanga wafunga usajili wa ndani. Gazeti la Uhuru, vita kubwa yaibuka Yanga, Cheka ashinda kwa knockout. Gazeti la Mtanzania, utata wa mkataba Simba Messi wafikia pabaya, Cheka amtwanga Mthailand kuzichapa na Mwiran. Hanspop, mashabiki Simba subirini mapro tishio. Gazeti la Majira, Barcelona mabingwa kombe la Mfalme, Mbeya City yasajili beki wa Simba, Venga cheko tupu. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Messi afichua mazito Simba, wavu Zanzibar kuanza Juni 9, Nchemba kutoisahau michezo, na Chelsea wapania kushinda Australia. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inasema Busungu asaini Yanga Sports Club, aliwasikiliza Simba wakampa shilingi milioni 30 akaziacha, akatua Yanga kwa shilingi milioni 25. Simba yaiponza Yanga yapoteza shilingi milioni 200 za usajili. Pluijm ashusha mawinga wawili hatari. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma, huyu Messi ni habari nyingine. Baada ya kombe la FA, Arsenal watamba kutoa ubingwa England msimu ujao. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, wameingia mkenge, Simba ya tamba kuwaingiza choo cha kike wapinzani wao, wakumbushia dili la kupika la Mrwanda. Messi aishika pabaya Simba, Kaseke Busungu wa mtega Msuva, na habari nyingine anasema Ngasa mkewe kivutio South. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa inasema hatari, utatu wa Messi, Suarez na Neymar waweka rekodi, wapiga mabao 120. Na habari nyingine inasema Cuadrado kuwekwa sokoni Chelsea. Thamani ya De Bruyne, Pogba ya washangaza Man City. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga, asanteni sana kwa kuwa nasi.